Piga makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Njoo ulielemewa na mizigo ya dhambi, ilete kwake Yesu ili upumzike. Njoo, njoo ulielemewa na mizigo ya dhambi, itue kwake Yesu ili upumzike. Njoo, njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru. Yawe, Yawe, njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru. Yawe, njoo, Yawe, Yawe, njoo ulielemewa na mizigo ya dhambi, itue kwake Yesu ili upumzike. Njoo, oh Yawe, piga makofi mazuri kwa Yesu. Wapi makofi kwa Yesu? Njoo, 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 njoo. Nawe ukimwamini, ewe dada, ewe mama, ewe dada, oh, nawe ukimwamini, ewe mama, ewe dada, ewe baba, piga makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Wapi makofi? Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Baba wa upendo ameniokoa. Baba wa upendo ameniokoa. Okoa kutoka dhambini. Amenisamehe, sasa niko huru. Nitamtukuza kwa upendo wake. Nitaimba sifa na fadhili zake. Nitamtukuza kwa upendo wake. Nitaimba sifa na fadhili zake. Haya, piga makofi mazuri kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, ameniokoa, sasa niko huru. Amenisamehe, sasa niko huru. Nitaimba sifa na fadhili zake. Nitamjishia kwa moyo wote.
Kwa moyo wote. Weka vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Baba wa upendo, wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, huyu Yesu wa upendo, wa upendo, yeye wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, wa upendo, yeye wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, wa upendo, yeye wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, wa upendo. Weka vigelegele kwa Yesu. Yesu ni wa upendo, Yesu ni wa upendo. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Oh, wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, oh, wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, wa upendo, yeye wa upendo, wa upendo, Yesu wa neema, wa upendo, Yesu wa baraka, wa upendo, Yesu wa baraka, wa upendo, yeye wa furaha, wa upendo, yeye wa amani, wa upendo, yeye wa upendo, wa upendo, yeye wa baraka, wa upendo, yeye wa furaha, wa upendo, yeye wa amani, wa upendo, yeye wa neema, wa upendo. Weka vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
So ni mwanao, unaweza kumtukana wewe, nawe huna akili wewe.
So, this is your son. You can even insult your father. You've not understanding.
Ulizaliwaje? Ah, basi ni wewe ndio ulinizaa.
How are you born?
Ni baba anasema.
Now you're the one who begot me.
Kama niko kombo, si ni wewe ndio ulinizaa?
If I'm crooked, you are my father.
Na anasema hivyo baba.
And he'll speak it that way.
Ndio tunakoseka kule kwetu kombo kombo nyingi.
That's how we are misguided in our village.
Hata mimi wa kwanza nilikoseka hiyo.
And the first one was misguided.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mizaa, lakini unaweza tukana babako, muite hana akili.
Jokes, but you can insult and abuse your father.
Na si amri ya Mungu.
That's not a command from God.
Amri ya Mungu inasema enyi watoto, heshimu babako na mamako, heshimu.
The command of God says, you children, honor your father and your mother. Honor them.
Ukisoma Waefeso 6:1-3.
When you read Ephesians 6:1-3,
Tii baba na mama, heshimu.
obey your father and your mother.
Haleluya. Lakini tabia ya asili kwetu, uweza tania baba, utukane baba, umudharau, na yeye anachukulia ni mizaha.
Hallelujah. But a natural habit, you can joke with your father, despise him, and he thinks maybe it's usual.
Ndio utaona tunakuwa na mashaka mengi kule kwetu.
That's why you see us having so many issues.
Tunaishi huna hofu na baba, huna hofu na mzazi.
Living not fearing your father, not fearing your parent.
Ndio mimi nikakoseka, nikawa kombo nyingi.
That's why I was misguided with so many crooked ways.
Lakini nilipokuja hapa nikafundishwa kupenda Mungu.
But when I came here, I was taught loving God.
Baba hatukanwi, anaheshimiwa, maana ni mzazi,
Our father is never abused. You ought to honor him. Because this is your parent here.
ni mfalme.
This is a king.
Mfalme Mfalme hatukanwi.
A king is never abused.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikatubu mimi.
I repented myself.
Sikuyajua haya pastor.
I didn't know this pastor.
Niombee Bwana anisamehe.
Pray for me, the Lord, to forgive me.
Nikatubu, nikakunguta, nikakunguta.
I repented and shook down everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Waganga hawakuniuliza hayo.
The physicians never asked me this.
Wataalamu hawakuniuliza hayo.
The experts never questioned me about this.
Lakini mtu wa Mungu akaniuliza.
But the man of God questioned me.
Nikakubali amri ya Mungu.
I accepted the command of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuisikia tu nikaiamini.
I didn't just listen, but I believed again.
Ndio uliitwa kweli urithi mema.
Fine. You were called to inherit.
Uliitwa kweli Mungu afanye kazi.
You were called God to work with you.
Lakini kitu kikubwa, ujaliwe kuamini la Mungu.
But the greatest, being able to obey and love the word of God.
Ujaliwe kutii la Mungu.
Being able to obey the word of God.
Ujaliwe kutenda la Mungu.
Being able to do that of God.
Sikulisikia tu, kutenda la Mungu.
Not only hearing, be the doer.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikajaliwa kupenda,
That's why I was enabled to love
kulifuata.
and pursuing the word.